Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa wetu huu, popote pale ulipo duniani, bado tunaendelea kupeana faida mbalimbali zinazotokana na dini yetu katika kujikwamua juu ya shida mbalimbali, dhiki mbalimbali zinazotukabili katika jamii. Leo ndugu yangu Waislamu, baada ya kuwa tumewasaidia baadhi ya wengi katika wanamume wanaosumbuliwa na ile shida ambayo ndiyo changamoto ya dunia kwa hivi sasa, leo naona turudi kwa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu na wengineo. Hakika nyinyi ni mashahidi wazuri wakubwa namna gani jinsi dada zetu wanavyohangaika, wanavyosumbuka juu ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Ndugu yangu, dada yangu unayenisikiliza hivi sasa, popote pale ulipo duniani, huenda ukawa ni mmoja katika watu wenye kuathirika au wenye kupata shida juu ya huu mtihani wa kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hivyo basi nikufahamisha kuwa shida hii mara nyingi sana husababishwa na mambo mengi. Sina sababu ya kusema sana vipi visababishi, kwa sababu wengi wenu mmeshasoma makala mbalimbali, mmeshasoma vitabu mbalimbali, kwa hiyo sababu zinajulikana. Mimi moja kwa moja leo nataka nikakupe tiba, nikufunze tiba ambayo utajisaidia wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako kunusuru ndoa yako, kwa sababu wengi katika wanawake imekuwa wanaona tuwawaridhishe waume zao, sababu akikutana na mume wake anapata maumivu makali, hahisi hamu ya tendo la ndoa, hata mume wake afanye utundu anaujua hahisi chochote. Wengine wanahisi maumivu, wengine wanahisi hali za hovyo, yani anaona kama vile anafanywa ukatili kitendo cha kukutana na mume wake. Hivyo basi usikate tamaa ndugu yangu, wala usihuzunike, kwani hakika Mwenyezi Mungu ameumba miti 99 na miti hii ndiyo dawa ponyo kwetu sisi wanadamu. Sasa inawezekana hali hii kwanza kabisa ikasababishwa na jinul ashqi, jini wa mahaba. Sheitani wa mahaba mara nyingi husababisha hali hii kwa mwanamke ambaye amesibiwa na jini huyu, jini wa mahaba, akakosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa anapokuwa ni jini mahaba, ina maana automatically kimwili wako wewe utakuwa ni mzima, ila sheitani anakuwekea uchawi ambao ule uchawi unakufanya wewe usiweze kuhisi hamu ya tendo hilo, hasa pale unapokutana na mume wako ukaona kero, unaona tabu, unaona shida. Kwa nini? Kwa sababu sheitani yule ameweka sihiri. Sasa njia ya kwanza kujitibu, ikiwa wewe una jini mahaba, unakosa hamu ya tendo la ndoa kwa sababu ya jini mahaba, una hakika kabisa dalili zote za jini mahaba unaye, na inawezekana sheitani mahaba ndio anasababisha hilo. Fanya kitu kimoja ndugu yangu, tafuta magome ya mti unaoitwa mkuyu. Nenda kachukue magome ama kanunue magome ya mti wa mkuyu, na alhamdulillah dawa hizi nazitaja ni maarufu na zinajulikana, zinapatikana. Sasa utakapopata magome ya mti wa mkuyu, yatwange ule unga wake, changanya na maji katika sufuria, alafu upike mvuke vizuri. Ukishapika mvuke, jifukize ule mvuke, ewe dada yangu, hali ya kuwa wakati unajifusha uko uchi wa nyama, unavua nguo zote, unavaa, unajifunika ile lishuka, unaweka chini ile sufuria yako ya dawa, kisha unaanza kujipiga na ule mvuke. Huu utakusaidia kuvunja vunja aina ya sihiri yoyote anayoifanya sheitani ya mahaba katika mwili wako. Huo ni mwathirika wa kwanza. Lakini mwathirika wa pili ambaye hahisi hamu ya tendo la ndoa lakini hana jini mahaba, nini anachotakiwa kukifanya? Ndugu yangu, kama ikiwa wewe ni mwathirika wa hili jambo na hauna jini mahaba, tafuta magome ya mti yanayoitwa mtutuma. Na leo nimekuja na sample, nitawaonesha haya. Haya ndiyo magome ya mti unaoitwa mtutuma, kwa wale ambao wasioufahamu, wasiojua mtutuma uko hivi. Sasa haya magome utakapoyatafuta, nunua at least yafike robo, alafu yagawe katika sehemu tatu. Ukishagawa katika sehemu tatu, fungu la kwanza utalitumia kwa muda wa siku mbili, kwa maana kwa muda wa siku moja, kwa maana utachemsha yale maji. Baada ya kuchemsha yale maji, yani utatia maji ya lita 1.5, kisha utatia jikoni. Maji yatachemka mpaka itabakia lita 1, ile nusu itapotea kwa kule kuchemka. Kisha utakuwa unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe, yani utakunywa yale maji ya lita 1 kwa siku nzima mpaka ile dawa itakapokuwa imekwisha. Lakini ukinywa kwa siku mbili itakuwa ni vizuri zaidi. Yaani unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kingine jioni. Siku inayofuatia pia unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja jioni. Hayo ni magome ya mti unaitwa mtutuma. Lakini pia usisahau kutafuta mchanganyiko wa haya mafuta ambayo ndani yake yana dawa. Mafuta haya ni muhimu zaidi zaidi kwa kumkimbiza sheitani wa mahaba, kwani ni mafuta makali, na mimi leo nitakupa formula yake ili na wewe uweze kwenda kuyatafuta.
Tafuta kwanza kabisa mafuta haya ndugu yangu Muislam, tafuta chupa tatu za miski, changanya. Tafuta mafuta ya mkunazi, tia ndani yake. Tafuta mafuta ya ndimu, tia ndani yake. Tafuta mafuta ya kitunguu saumu, tia ndani yake. Alafu tafuta na mafuta ya tini, tia ndani yake. Tafuta na mafuta ya hardal, tia ndani yake. Sasa mafuta hayo ukishayaweka ukayachanganya vizuri, jitahidi sana uwe unajipaka wakati wa usiku katika sehemu 32 za mwili wako, kwa maana utazungusha mdomoni, utazungusha puani, utazungusha jichoni, macho yote mawili, utazungusha masikioni, masikio yote mawili, kisha utapaka ncha za vidole vyako vyote, utapaka vya mikononi na pamoja vya miguuni, na utapaka pembeni ya sehemu zako za siri, utapaka mafuta yale na sehemu za ya haja kubwa nao pia kwa pembeni utapaka mafuta yale. Yatakayobakia utajirashia katika mwili wako. Itakuwa ni vyema zaidi wakati umeyapaka katika kiganja uhakikishe unasoma dua maalum zile alizozielekeza Mtume. Sawa, dua za kulalia unazisoma na yale umeyapaka, kisha unajirashia katika mwili wako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimewatajia formula ya dawa hizi, lakini si wote wanaweza kuzipata hizi dawa. Tukaona lengo letu sisi ni kusaidia, wala si kufanya biashara. Tukaomba wale ambao watakaokuwa wameshindwa kabisa kuandaa dawa hizi, basi wawasiliane na sisi tuweze kuwasaidia katika, ina maana kuwasaidia kuwaandalia ikiwa wameshindwa. Lakini kama wewe unaweza, ndugu yangu Muislamu, hizi dawa ni nyepesi, zinapatikana dukani, kanunue mwenyewe, tengeneza mwenyewe, tumia wewe mwenyewe. Kwa wale ambao wameshindwa, basi inshallah taonana, tutawatengenezea mafuta kwenye chupa kama hili, mafuta muhimu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akitukubalia, ndugu yangu Muislamu, ukatumia haya, basi hamu ile ya tendo ya ndoa, dada yangu wa Kiislamu, itarudi moja kwa moja na ndoa yako itakuwa ni yenye kunusurika. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale wenye kusikiliza kauli, kauli zikawa nzuri. Allah azitengeneze afya zetu, azitengeneze ndoa zetu. Wale ambao dada zangu wanaumia na changamoto hii ya kukosa hamu ya tendo la ndoa, namuomba Mwenyezi Mungu akajalie dawa hizi nilizoelekeza zikawaponye kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.